Kwa majina naitwa Mwalimu Davis Daniel Makulo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Pamba ambaye anafundisha masomo ya history pamoja na Kiswahili. Ni mwalimu wa taaluma. Shule yetu ni shule ya day ambayo ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita yenye mchanganyiko wa wanafunzi wote wa wasichana pamoja na wavulana. Shule yetu ilipata bahati ya kutembelewa na shirika la Mikono Yetu ambalo lilituletea kitabu kinachomhamasisha mtoto wa kike ama kinachomwelimisha mtoto wa kike juu ya kujitambua na kujithamini na kutunza ndoto yake ili kuisaidia jamii na taifa kwa ujumla. Kitabu hiki kimekuwa msaada mkubwa sana kwetu, kwani kimewasaidia wanafunzi wa jinsia ya kike kujitambua, kujithamini na kuona kwamba jamii inawathamini na inawahitaji. Kupitia maandishi mbalimbali ama kupitia story mbalimbali ambazo zimeelezwa katika kitabu hiki cha Msichana ni Tai. Kitaaluma, kitabu cha Msichana Wangu Tai kimetusaidia ama kimewasaidia watoto wa kike kujitambua na hata kubadilika katika usomaji wao na hata katika taaluma yao imepanda ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambacho walikuwa hawana watu ambao wanawatia moyo, hakuna maandishi ambayo yalikuwa yanawa inspire. Kupitia kitabu hiki cha Msichana Wangu Tai wamepata nguvu, kwani wametumia zile story ambazo zimeonekana kwenye kile kitabu, namna ambavyo watu walikuwa kwenye utumwa na kutoka katika hali ya utumwa na kuweza kujipambania na mpaka wakaja kuwa malkia. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, kitabu hiki kimetuwezesha sisi kama jamii ya Pamba kuwapata watoto wa kike ambao wanaweza kujisomea, kujiamini na pia kupata mafanikio makubwa katika upande wa kitaaluma, hususan katika masomo mbalimbali ambayo yanaendelea katika shule yetu.
Kwa majina naitwa Loveness Gibson, nasoma Pamba Sekondari kidato cha kwanza na umri wa miaka 14. Nimejifunza vitu vikubwa sana kutoka katika kitabu cha Msichana Tai na Si Kuku. Mfano, msichana anapaswa kuwa na tabia za tai kwa sababu tai ni kiumbe ambaye hakati tamaa, anafanya kitu ambacho anataka kukipata na tai anafanya kitu, kila jambo analolitaka ni lazima alifikie. Tai hakatishi tamaa na kitu chochote kile kinachojitokeza. Lakini kuku ni kiumbe ambacho yani chenyewe kidogo tu kimeshakata tamaa. Kwa hiyo nimejifunza sana kuwa na tabia za tai. Mfano, nimejifunza vitu vingi kutoka kwa tai. Kwa mfano, kuto kukata tamaa. Tai ana tabia kuto kukata tamaa, hivyo sisi kama wasichana wa mashuleni na mitaani pia tunatakiwa tusikate tamaa, tupambane kama tai. Mfano, kama msichana shuleni kuna tatizo limejitokeza, maybe umefeli mtihani, usikate tamaa kwa sababu hayo hivyo ni vitu tu vya kawaida vinajitokeza, lakini tunatakiwa tupambane, tusikate tamaa, tuwe kama tai.
Kwa jina langu naitwa Karen Richard, nina miaka 15 na ninasoma shule ya Pamba Secondary School, nasoma kidato cha tatu. Kitabu cha Msichana ni Tai na Sio Kuku kimenifundisha mambo mengi. Moja hapo ni kujiamini, pili ni kujitegemea, tatu ni kuepuka mimba za utotoni na nne ni kuwa jasiri. Ujasiri huo ni kuwa na uwezo wa kuepuka vishawishi ambavyo vinakuwa vinakutokea katika nyanja mbalimbali za maisha. Kwenye kujitegemea tunajifunza ambapo pale mimi naweza kujisimamia, na pia hata wahenga walisema kwamba mtegemea cha nduguye hufa maskini. Kwa hivyo mtu anayebaki kutegemea vya nduguye ni sawa na anasubiria viatu vya marehemu, hivyo atatembea peku kwa muda mrefu zaidi. Pia naweza kujitegemea katika kufanya maamuzi yangu zaidi.
Kwa majina anaitwa Jennifer Nyangoma, nasomea Pamba Sekondari kidato cha tatu na umri wa miaka 16. Baada ya kusoma kitabu cha Msichana ni Tai na Si Kuku, nimejifunza vitu ambavyo nilikuwa sivijui, kwamba msichana anatakiwa kujiamini, awe na malengo na kuwa kwamba haya malengo lazima niyakamilishe, awe asome kwa bidii na aepuke mimba za utotoni na awe na uwezo wa kujitegemea kama yeye. Nilivyosoma hadithi ya Malkia Linti, huyo malkia alionekana kwamba kwanza ana ujasiri, ana uwezo wa kufanya vitu japokuwa kulikuwa kuna wanaume, lakini yani yeye alijitoa yeye kama yeye, hakujali kwamba yeye ni mwanamke, ana nguvu kiasi gani, hakujali, lakini alijitoa yeye kama yeye kuwatoa Wajerumani kwenye hayo maeneo yao ambao walitawala. Hapo kwa kuwa nimejifunza kwamba Sisi wasichana, yani tusiangalie kwamba wavulana wapo hawapo au tuna uwezo gani. Tuna uwezo wa kufanya kikubwa zaidi hata ya wavulana, sisi wasichana ambao ni tai.
Kwa majina naitwa Rehema Swedi, nina umri wa miaka 14, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya Pamba Sekondari. Nilichojifunza kutoka kwenye kitabu cha Msichana ni Tai Lakini Sio Kuku, nimejifunza kwamba sisi wasichana tunaweza na tunajiamini katika kutimiza malengo fulani. Kwa mfano, kwenye hadithi ya Malkia Liti, nimejifunza kwamba yule malkia alikuwa jasiri na alijiamini katika jambo analolifanya, akufuatilia kitu wengine wanachokifikiria kwamba wanaogopa au sio jasiri kupingana na watu fulani, akafanya hilo jambo, na alipofanya hilo jambo, kilichotokea baadaye alipata heshima sana na alikuwa malkia jasiri sana na alifanikiwa. Kwa hiyo kwenye hiko kitabu cha Msichana ni Tai Lakini Sio Kuku, tunajifunza kwamba sisi wasichana tunapowezeshwa tuna uwezo wa kufikiria na kuweza kujua malengo yetu ya mbali sana, na tunaweza kufikia malengo ambayo tunayahitaji.